Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika klabu ya soka ya Yanga ni kuhusiana na ujio wa mwekezaji Yusuf Manji. Fahamike, Yusuf Manji ni moja ya wawekezaji ambao walishawahi kuwekeza katika klabu ya soka ya Yanga inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, na katika kipindi ambacho Yusuf Manji aliweza kuwekeza katika klabu ya soka ya Yanga, basi Yanga waliweza kupata mafanikio makubwa sana, ikiwa kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya mitoano, lakini hawakufanikiwa kufika hatua ya makundi. Vile vile Yanga waliweza kufanikiwa kutwaa Ligi Kuu Tanzania Bara misimu mitatu mfululizo. Hapa tukienda kuongelea mwaka ule wa mwaka 2012, 2013, 2014, 2015 na 2016, 2017, ambapo tuweza kushuhudia kikosi cha Yanga kiliweza kutwaa ligi mara tatu mfululizo chini ya mwekezaji anayefahamika kwa jina la Yusuf Manji. Sasa baada ya hapo tukashuhudia Yusuf Manji aliweza kujiengua katika klabu ya soka ya Yanga na tukashuhudia Yanga waliweza kuyumba kweli kweli kabla ya wawekezaji GSM kuja kuwekeza katika klabu ya soka ya Yanga. Na sasa tunaona Yanga Sports Club wapo chini ya uwekezaji wa GSM na tunashuhudia GSM ndio wanaofanya usajili kila kitu katika klabu ya soka Yanga. Na tunashuhudia Yanga kwa sasa wanadondosha wachezaji wakubwa na wachezaji wanalipwa mishahara mizuri. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia mashabiki wengi wa Yanga wanatamani kumshuhudia Yusuf Manji akirudi kuwa mwekezaji wa klabu ya soka Yanga Sports Club. Sasa moja ya story ambayo kwa sasa ina trendi ni kuhusiana na Yusuf Manji kurudi katika klabu ya soka ya Yanga, ambapo ifahamike moja ya wachambuzi wa soka nchini Tanzania Privadinho aliweza kuongea kidogo na mmoja ya wakurugenzi wa GSM au mainjinia wenyewe, na kwa upande mwingine majibu yalikuwa hivi. Privadinho aliweza kumuuliza mkurugenzi, umesikia habari za Manji kurejea Yanga? GSM akajibu hivi, naam, nimezisikia. Binafsi nitafarijika sana akirudi, ujio wake utakuwa msaada thabiti Yanga, sio Manji tu, yeyote mwenye nia na dhati ya kuisaidia aje, tuungane kwa pamoja, mshikamano huleta maendeleo maradufu. Hayo ni maneno ya GSM akijaribu kuongelea ishu ya Yusuf Manji. Kwa upande wao watampokea kwa mikono miwili, kwa sababu ukiangalia Yanga kwa sasa ni kama taasisi, na kama taasisi basi wanahitaji kupata wawekezaji wengi ili kile ambacho wanawekeza basi na Yanga iweze kufanya vizuri, na kwenye mshikamano basi huleta maendeleo. Mfano GSM akasema anasajili wachezaji kwa gharama yoyote ile, na tukashuhudia Manji yeye akasema mimi nitawalipa mishahara yoyote ile wachezaji ambao mtawasajili wenye thamani kubwa wote nitawalipa. Basi hapo maendeleo yatapatikana. Na GSM kwa upande wao wapo tayari kumpokea Yusuf Manji kama akirejea katika klabu ya soka ya Yanga. Lakini kwa upande mwingine tunashuhudia GSM kwa sasa ndio wawekezaji wa klabu ya soka ya Yanga, na tunashuhudia ndio wanaorahisisha katika masuala ya usajili. Bila kusahau kwa upande mwingine tunaona story ambayo kwa sasa iliyopo ni kuhusiana na Yusuf Manji kurudi katika klabu ya soka ya Yanga kama mwekezaji, na mashabiki wengi wameweza kumuomba mwekezaji huyo aweze kurudi katika kikosi cha Yanga. Lakini moja ya wachambuzi wa soka kwa sasa wa kituo cha radio cha EFM, Amri Kiemba, mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba, kwa upande wake aliweza kuongelea ishu ya GSM pamoja na Yusuf Manji kuungana kufanya kazi pamoja. Yeye amesema hivi, tofauti ya Manji na GSM naiona kwenye aina ya timu, lakini sio maisha ya kawaida. Maisha waliokuwa na wanaishi wakati wa Manji ndio hayo hayo maisha wanayoishi sasa hivi Yanga. Timu iliyokuwepo wakati wa Manji na sasa haina tofauti sana. Wakati wa Manji hakukuwa na kazi ngumu kwa sababu timu ilikuwa vizuri, kilichokuwa kikifanyika ni kuziba nafasi. Mfano namba 2 mchezaji anazingua, basi kwa upande wa Yanga walikuwa wanamtafuta mbadala. Ndio hivyo kitu ambacho kilikuwa kinafanyika ni kuziba nafasi. Lakini hata wakati wa Manji kuna watu ambao bado walikuwa wanampinga na kuona kwamba anazingua Yanga ni mbovu. Lakini GSM yupo kwenye kipindi ambacho timu inajengwa, timu inatengenezwa kwa muda, sio kitu cha siku moja. Sasa hivi Yanga ipo kwenye mchakato wa kutengeneza timu, lakini mahitaji ya misingi yote ile ya kilabu yanapatikana. Kutengeneza timu si sawa na kujenga nyumba. Wakati mwingine kuna tofali linakuwa lina ubora, inabidi liondolewe au tiles inaweza kuvunjika. Hayo ni maneno ya Amri Kiemba akiongelea ishu ya GSM pamoja Na pamoja na Yusufu Manji kurejea kufanya kazi katika klabu ya soka Yanga. Sasa kama ulikuwa sambamba, dondosha maoni yako kwa upande wako, unabariki vipi ujio wa GSM pamoja na unabariki vipi ujio wa Yusufu Manji katika klabu ya soka Yanga? Je, aje ama sije? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.